Assalamu alaikum, karibu katika chaneli yetu ya TechSwahili na jina langu ni Ramadhani Muhammad. Leo tutakuwa pamoja katika special session ambayo wanafunzi wameiomba tuweze kuifanya, na tutazungumzia katika masuala ya the DOM upande wa JavaScript. Okay, so tukizungumzia kuhusiana na the DOM, ni nini the DOM? Kwa tukaangalie katika session hii ya leo ambako tutagusia kidogo kuhusiana na concepts. So kabla hatujaanza, kuna vitu ambavyo inabidi uwe navyo ili uweze kwenda sambamba na this session, ambako kwanza inabidi ujue kwamba tutorial hii imeandaliwa kwa ajili ya wale beginners. Kwa kama ni mtu ambaye una uzoefu na JavaScript, pia ni tutorial ambayo itakufaa, ila walengwa haswa wale ambao wanaanza ni beginners, pia ni tutorial ambayo inawafaa vile vile. So ufahamu mdogo ya HTML na CSS unahitajika, lakini ufahamu mdogo wa JavaScript fundamentals pia unahitajika. At least uwe unafahamu namna gani programming inafanya kazi, syntax za JavaScript, ili tuweze kwenda sambamba na usije ukaachwa nyuma katika tutorial hii. Kama ufahamu chochote kuhusiana na hivyo, basi pia nakushauri usikilize, unaweza ukagain chochote. So vitu ambavyo unahitaji kuwa navyo ama tools, tunazungumzia kwamba lazima uwe na modern web browser ambao utakuwa ni Chrome, Microsoft Edge, Firefox, Safari. Hizi ni modern web browser na kisha zipo kwenye latest version. Uwe na moja kati ya hizo au japo mbili. Lakini pia uwe na code editor ambao utakuwa either kama utatumia Visual Studio Code, Atom au Sublime Text, au kama utatumia WebStorm. Hiyo ni choice yako. Kwa tafuta nini editor of your choice. Mimi natumia Visual Studio Code. So kwa vitu ambavyo tutaenda kuvigusia, tutaangalia nini the DOM, tutaangalia namna ya kuselect elements kwenye the DOM, namna ya kufanya traverse au ya kutraverse the DOM, lakini pia tutaangalia masuala ya arrow functions, ni nini arrow functions, pamoja na namna ya kumanipulate the DOM, na pia tutaangalia masuala ya event handling. So kwa kuanza, DOM kama DOM, DOM ime stand for Document Object Model. Okay? Inatumika kwa ajili ya kumanipulate content, style pamoja na structure. Yaani tunaongelea ule muundo. Okay? Kwa hiyo tunaongelea content ni vitu ambavyo vipo ndani ya elements zetu au ndani ya DOM. Mfano text na vitu vingine. Lakini style ni namna gani tunaweza kuzi style elements zetu ndani ya DOM, na structure muundo, namna gani tunaweza tuka structure au tukapangilia elements zetu, okay, kwenye DOM. Pia hii DOM ni moja kati ya tools ambazo ni muhimu kwenye JavaScript na tutaenda kuangalia hivyo. So kitu cha kwanza ambacho unabidi ukijua ni DOM tree au DOM hierarchy. Okay? DOM tree na structure yake ambayo tunakuwa tuna document yetu, ambayo document inakuwa na ndani yake na consist of elements, ambayo root element ambayo tunayo tunaijua ni HTML, lakini pia tuna head pamoja na watoto wake ambao ni title, lakini pia ndani yake ya title unaweza kukutana na content, lakini pia head anapokea some elements nyingine, child elements kama vile meta tags, ambazo hivi ni vizuri watu mkajua meta, kila meta ina, I mean, meta zinatumika kwa ajili ya nini. Na lakini pia kuna siblings, mtoto mwingine wa HTML ambayo ni sibling wa head ni body. Okay, ambayo body naye ana watoto wake ambao ni other elements kama paragraph, some contents ambazo utakutana nao na contents ndani yake kuna h1 na contents, lakini pia utakutana na elements nyingine kama images na vitu vinginevyo. Okay, so kwa the DOM number tuishie ili tuweze kwenda kwenye practical. So hii ni just overview ya DOM na tuweze kuendelea kwenye kipengele kingine cha hii course nini session yetu ya the DOM manipulation with JavaScript.